Sauti hatuiti kuiona, tunaita kuisikia.
The voice, we are not calling it seeing, we call it hearing.
Lakini yote hiyo inaitwa milango ya fahamu.
But all of them are called the senses.
Unapokuja kwenye imani, milango ya fahamu inakuwa haina nguvu zaidi ya neno la Mungu
When you come to faith, the five senses, they don't have the power more than the word of God
Amen.
ndani ya moyo wako.
in your heart.
Sio maana yake wewe kama kichaa utembee,
It doesn't mean you be like crazy walking, no.
Lakini nataka nikuonyeshe kwa nini kichaa kichaa unayemjua anaweza akakaa hapa, lakini hayuko na nyinyi, yuko kivyake kabisa.
But I want to show you why the crazy man, the mad person that you know, they might sit here, but he's not with you. He's on his own.
Wewe unaongea naye lakini yeye hayuko na wewe.
You look at them, but they're not with you.
Anaweza katimua mbio hapa mpaka Kariakoo na asichoke.
It might run from here to Kariakoo and not get tired.
Kitu gani kinamwendesha?
What drives them?
Moyoni mwake hakuna picha ya milango ya fahamu hiyo unayoifahamu.
In his heart, there is no the senses that you know.
Picha imebadilishwa.
The image was changed.
Moyo wake umebeba vitu vingine kabisa,
His heart carries other things completely.
na mapepo ndio yanamuendesha.
And demons are what drives them.
Huyo mtu utamsikia anasema nimechoka, hutamsikia anasema pana baridi.
That person, you won't hear them say, I'm tired or I'm feeling cold.
Wewe unaogopa baridi, yeye ndo anatembea yuko uchi.
You're afraid of cold. They walk while they're naked.
Mwili unasema, mwili unakubali.
And the body agrees.
Mwili unafanya nini?
The body
Bye.
Inabidi ukubaliane na kila hali.
agrees. It has to agree to every situation.
Unaburutwa kokote. Yule tulimsoma jana, hata akifungwa minyororo anaifanya nini?
It's dragged everywhere. The one we read yesterday. Even when he was handcuffed or chained, he would cut them.
Mwili unakaa huu mwili, kwa sababu ya roho zingine zimeingia.
Because other spirits have entered.
Una nguvu ya kukata minyororo.
It has the power to break the chains.
Hujai kuona mtu ana mapepo, watu wanapambana naye hata watu 20,
Have you never seen a person with demons? People are fighting with them, even 20 people.
lakini akiwa kawaida hana hiyo nguvu.
But when they are normal, they don't have the power.
Kuna wale ambao nilikuwa napata story hata kule kwetu Mbeya walikuweko, wanaitwa watu wa mizimu.
There are those that will get in the story. They are called the people of ghosts.
Unaisikia? Wale watu wa mizimu, si ndio?
Those people of ghosts.
Wanafanya mambo ya uganga wa mizimu.
They are doing the witchcraft of ghosts.
Mimi sijawahi kuona live hivi, lakini najua walikuwepo hata maeneo ya kwetu.
I've never seen live, but I know they were even in our areas.
Unasikia tu ngoma usiku, kri, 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 kri.
You hear
Wanapiga mangoma usiku kucha.
they are making drums the whole night.
Wanasema ikipanda anaweza mtu kwa muda mchache akakimbia kwenda mlimani na akang'oa mti akauleta miti inayotakiwa kwenye mambo yao kwa kupandisha mizimu.
If they raise in a few minutes, somebody can go to the mountain and bring a tree, the trees that are needed in their things by raising the ghosts.
Hizo ni roho chafu.
Those are evil spirits.
Lakini nataka nikuonyeshe jinsi moyo wako ukiwa hauna ile milango tunayoijua ya kukucontrol,
But I want to show you how your heart, the five senses that will not control you.
moyo ukaingiliwa na roho nyingine.
If the spirit is entered with another spirit, people won't say this one is old.
Yaani watu hawatasema huyu ni mzee. Nguvu unayokuwa nayo sio tena ya ubinadamu.
The power that you possess is no longer of a human nature.
Vipi ukiwa na roho wa Mungu sasa?
How about when you have the Spirit of God?
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kuonyesha kwamba roho wa Mungu akiingia kwako una uwezo ambao mashetani hayatakufikia.
Showing that the Spirit of God, when is in you, you have the power that devils won't be able to touch you.